Mwijaku pia yuko WCB.
Tuweke sawa, tuweke clear.
Yuko WCB.
Okay, sawa.
Tuweke kwanza clear hiyo ya Mwijaku kwa WCB.
Mwijaku yuko WCB.
How?
Si unamuona kwani yuko wapi Mwijaku? Ni balozi wa Wasafi Bet. Lakini pili yuko WCB. Kama yeye ni balozi angekuwa anasubiri matukio tu ya ubalozi. Wamekuja Mwanza kufika yeye ndo karukia kwenye gari kuingia. Kama hamtaki Diamond si angepita pembeni akaenda tu akatulia hotelini. Alafu anasema huyu ndo tajiri, huyu ndo tajiri. Sasa kuna nini kingine?
Watu wanaamini kwamba Mwijaku bado yuko Konde Gang ama yuko Konde Gang by the way, kwa sababu
Hawezi kuwa kule, anammaliza tu ndugu yake. Anammaliza tu ndugu yake. Yaani pale Konde Gang mimi ndio kwa jembe la mwisho. Huo ndio kweli. Yule ni mnafiki, anammaliza ndugu yake. Anammaliza ndugu yake. Mimi nakwambia, I swear to God.
Anamaliza kivipi?
Anammaliza.
Kivipi yani?
Aha. Wewe kila sehemu upo.
anampoteza, sio?
Hakunaga binadamu wa hivyo. Huwezi, yani wewe tu uko Yanga, uko Simba, uko Azam, uko wapi?
Kwa
Hakuna shabiki wa hivyo.
atakuwa anatoa maneno huko kwenda huko.
Ndugu, hakuna shabiki wa hivyo. Lazima uwe mnafiki tu.
Okay, sawa.
Mimi niko na Simba, siendi kokote na uning'oi tena.
Echi, katika page yako umewafollow watu wa WCB. Amini wasanii, umefollow na DJ Storm ambaye ni promoter mkubwa nchini Marekani.
Yeah.
Lakini watu wana comment kwamba wewe una share post ukiwa na wasanii ama watu wa WCB. Wakati unafanya interview yako pale ulishoot wakina Ricardo Momo, wakina Baba Levo, lakini hawajaonekana kucomment kwenye page yako.
Ah.
Lakini pia ulimpost Sallam SK Mendes, manager wa Diamond, hajaonekana kulike wala kucomment kwenye post yako.
Nashukuru.
Watu wanajaji, mbona kama wao hawarespond kwako wewe?
Mimi ni balozi wa Wasafi Bet. Narudia, mimi ni balozi wa Wasafi Bet. Alafu kingine, au wewe nikuulize tu wewe mwenyewe tu, ambaye tunaweza tukanijibu rahisi. Mimi na Harmonize tuna miaka 3. Nitafutie sehemu alishaye kuniposti mimi.
Insta story, yeah.
Asa mimi ni msanii wa Insta story. Ndio mfano niliokupa, mdogo tu, yani simple tu. Yaani msikimbilie kwa watu wengine ndio mkaona hapana. Yaani kule kwanza mimi ndo na mwezi jamani. Hebu pigeni mahesabu na mwezi tu. Kule ni sehemu nyingine haina heshima. Mimi sio msanii wa Insta story. Kwa heshima nilionayo sio msanii wa Insta story. Nipe heshima yangu.
Okay, sawa.
Kuna watu anaposti birthday tu. Ndugu zake wa Mtwara moja, fresh wanakaa pale. H baba weka kule hivi vitu na umheshimu mtu wako wa karibu, sio kwa roho mbaya. Mimi kiroho safi tu. Sikuwa na tatizo naye. Lakini nilivyoona bwana Mwijaku ananiataki kuzungumzia na familia yangu. Mimi ukitaka kugombana mimi, zungumzia familia yangu. Umenitibua kila kitu. Wewe mzungumzie H baba. Alafu basi nipe basi hizo hela basi hata nione. Da mimi kwa naishi wapi? Mimi da narukaruka, mimi sina pa kukaa da. Kwa sababu mimi naishi Mwanza. Mimi kwetu Mwanza naishi Mwanza. Mimi da sina pa kukaa, narukaruka. Haya, unanipenda. Si ungenipa hata nyumba nikae. Unamkubali H baba basi si ungempa maisha mazuri? Mimi napanda boda boda, wewe unanipita na gari. Hii, afu unasema eti ndugu yangu jembe langu unanipiganie hilo jembe. Wapi na wapi ndugu yangu? Haipendezi. Yaani haipendezi. Mtu anataka kupigania maisha yako na wewe mpiganie. Usimlaze, mpiganie. Sasa wewe unajiangalia wewe. Alafu mimi naangaliwa na nani? Na mimi ndo napigana kuhusu wewe. Hebu niambie. Haileti maana ndugu zangu. Hata kama wewe kuna mapambano unampigania mtu anatakiwa akuheshimu pia. Ndio maana unaona Diamond anamheshimu sana Baba Levo, anampa nafasi na fursa pia.
H Baba awali alikuwa Konde Gang, baada ya hapo akaenda Wasafi. Lengo kubwa la H Baba kuhama hizi timu ni nini? Kwa nini H Baba asingebaki yeye kama yeye na kufanya kazi zake mwenyewe pasipokuwa na timu?
Mimi napenda kuishi na wadogo zangu maisha yangu yote. Nilikuwa na Alikiba, nimekuwa na kwanza nilikuwa na Diamond. Nikawa na Alikiba, nikawa na Harmonize, nipo na Alikiba ndugu yangu. Pale ndo nimefika mwisho. Pale ndo nimefika mwisho.
Kwa Diamond.
Yani kwa Diamond ndo nimefika mwisho kwa sababu ni mdogo wangu ambaye nilikuwa namkubali sana na nampenda sana. Kwenye maisha kujikwaa kupo. Na mtu akijikwaa siku zote sio akijikwaa ndo akiamka hawezi akatembea. Unajikwaa, unaamka, unatembea tena. Kwa hiyo mimi nashukuru kwanza kupokelewa kule kwa sababu ndio sehemu ambayo mimi nafsi yangu ilikuwa inaniuma sana. Yaani why nagombana na Simba? Kwa nini nagombana na Simba Dangote Platinum? Ilikuwa inaniuma sana. Mimi H Platinum hapa, H Dangote, nilikuwa naumia sana. Kwa hiyo sasa hivi ninayo furaha kubwa sana. Kabisa.
Kabisa. Sio ile ya kinafiki kabisa. Msukuma akikwambia kabisa ujue kabisa. Kuna watu wanakwambia kabisa afu baadaye mnafiki. Kabisa. Ya gete nasema hivi, kwa hiyo mbageke. Tayari.
Okay, sawa. Nini kimekusukuma na kusema kwamba pale ulipofika sasa hivi ndo mwisho na hutaama tena? Ni nini ambacho umekiona?
Namkubali sana Diamond.
Mbali na kumkubali,
Ni mtu sababu kubwa ni kwamba anapenda maisha ya kila mtu ambaye yupo naye karibu afanikiwe. Yaani kuna mtu unaweza kukaa naye afu nyinyi hamjawahi kuchunguza. Ukiona msanii anasema kuna hela, kuna hela, kuna hela, chunguzeni watu wake wa karibu wanaishije. Ndio mjifunze kwanza. Kwa sababu kuna watu mnasema sio kuna nini, sijui watu wamepewa zawadi ya nini. Kachunguzeni basi na watu wanaoishi pale wanaishije. Ndio kitu cha kwanza. Usitake wewe, taka na wale uliona wewe na wao waishi vizuri. Usionyeshe wewe. Umeelewa? Sasa ndio maana kwamba fursa Diamond ni kwamba anakupa fursa. Kwanza yeye yani yeye kwanza kukupokea tu ni tosha. Unaona mtu kama Issa Azam anaishi vizuri. Yeye ni barozi. Lakini tunamuona Issa Azam anaishi vizuri. Baba Levo mnamuona kabisa. Alipotoka Kigoma na sasa kuna utofauti mkubwa. Mwijaku mwenyewe atapiga kelele zote, simu ikiita moja tu. Kuna siku nimekutana naye yule anakimbia hata hajavaa nguo ya juu. Simu ya Simba tu, katoka mbio, kawasha gari, mimi napishana mbona namuwahi Simba. Sasa kwa hiyo Simba ana kitu fulani ambacho ana ile roho, wewe upate, yeye apate na mwingine apate. Lakini kuna watu wanataka wao ndio wapate wenyewe peke yao, wenyewe tu. Sasa hiyo ni mbaya jamaa. Alafu unasema wewe unanipenda mimi. Unanipendea kwenye nini? Unataka kunitumia alafu baadaye unitupe pembeni. Ndio maana ukiona nguvu kubwa ikahamia kwa Mwijaku. Hapa tumzime H Baba hapa, hapa tumzime H Baba. Yaani hapa H Baba tumzime kwa sababu ya ngoma ya attitude. Yaani issue ni attitude tu. Yaani kichwa hata matatizo yote ni attitude. Tumzime H Baba. Mwijaku njoo sikiliza. Fanya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mwijaku naye H Baba we. Usiishi hivyo. Mimi napigania haki yangu sababu mimi na watoto. Leo unaweza kuzichukulia poa, lakini mimi usifikirie labda ndugu zangu watapenda lile au watu wangu wa karibu watakubaliana na hilo. Mimi ndio nimechukulia tu poa, ngasema bana hakuna shida. Taslim plus cargo waishalipa, haina shida. Kule Wasafi Bet washalipa basi. Lakini kiukweli kiubinadamu huwezi kumfanyia mtu hicho. Alafu ukikaa kwenye kamera unaongea maneno mazuri sana. Yaani ya busara, wanajua mimi naishi na watu vizuri, nawaheshimu sana, kaka zangu akina H Baba. No. Usiongee kaka zako akina H Baba. Kwanza hata ile siku anamzungumzia Dully, kiukweli mimi sikujisikia vizuri airport. Oh, Dully alikuwa anaomba sijui nauli, sijui namtumia, sijui kushuti video, sijui nikamtumia 150,000. Ni vitu vya kuzungumza. Kwa heshima ya Dully. Dully ni mwasisi wa Bongo Flava. Dully ana heshima yake. Mimi mwenyewe nimetoka Mwanza kwa sababu ya Dully. Yaani Dully ametuhamasisha sisi mpaka tumekuwa kina H Baba. Inabidi tumheshimu. Unajua watu wajue H Baba ni wa zamani sana. Mimi nimekuja na tusu. Mimi nilifika tu nikatusua. Baba kelele. Mwendo.